Mke wangu nini hiki?
Kwani umeona nini?
Eh? Kwa mke wangu shida yako ndio ilikuwa yeti. Hivi mke wangu wewe unataka nikufanyie nini ili uridhike na mimi? Eh? Nini na wewe?
Kwani nini?
Mbona wewe na una bahati leo nilikuwa nakuua humu humu ndani, alafu na huyu malaya wako huyu leo atanijua. Pumbavu sana.
Wimbi la usaliti, wimbi la usaliti, sasa najua sitarudi tena.
Eh, beka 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 beka, simama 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 simama. Tulia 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 beka tulia tulia, umekweje? Shida nini? Umekweje? Tulia, watoa wengi wewe, tulia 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 tulia, umekweje? Shida gani? Kwa shida gani?
Kaka.
Eh, umekweje?
Kaka.
Eh, Kisa nini?
Nimeisha. Kaka, nimeisha.
Sawa, umeisha, shida nini? Mbona kwenye pensi, wewe kwenye bukuta shida nini?
Wewe acha tu kaka. Kaka, nimeisha.
Kisa nini?
Nimeisha kaka.
Shida nini? Elezea za shida nini? Umekweje?
Kaka.
Eh. Sikia basi, beka beka.
Moyo ulijua kabla sijajua, meno matamu mkono.
Juma, we Juma, wewe vipi? Mbona kama una mawazo, una shida gani?
Ah, hamna. Karibu. Karibu.
Vipi, mbona unaonekana una mawazo sana, shida nini?
Hapana, mimi sina mawazo, nipo kawaida.
Kama hauna mawazo, unasumbuliwa na nini sasa?
Labda naweza nikasema kwamba labda nilikuwa nasumbuliwa na
Wimbi la usaliti, wimbi la usaliti, sasa najua sitarudi tena.
Wewe mwanamke na wewe ushanionamo siku nyingi sana.
Nimekuonamo wapi kwa mfano?
Acha dharau, sawa?
Nyoko, nyoko,
Nimeshakwambia acha dharau. Ujeni nakutandika, sawa?
Nipige nani? No, nini?
Nakutandika mimi.
Subutu, subutu.
Unasemaje?
Ndugu yangu, yaani kucheki juu mpaka chini kumudu.
Wewe huyu, wewe huyu.
No.
Hivi wewe unanichukuliaje wewe?
Mbona mchukuliaje? Yaani mimi ni wakukaa humu ndani, yaani kijumba chenyewe nakiona siwezi ndugu yangu wa maisha. Hebu
Wewe na wewe nini sasa? Unaenda wapi sasa? Eh?
Kwani unaendaga wapi?
Wewe hebu rudi bana, unaenda wapi?
Sikia nikwambie. Sijui unanielewa? Hivi mimi nakukaa humu ndani?
Kia bana, hayo mambo haya yanazungumzika tu Yanaisha.
Kwa mfano?
Eh, si twende tukayaongee tu yataisha.
Nikiwa humu ndani kwa mfano ili iweje?
Naomba unielewe, sawa? Naomba unisikilize kwa makini. Hebu rudisha begi, alafu tukayazungumze.
Hivi nikuulize swali. Hivi tangu nimekaa humu ndani ushanihudumia chochote? Hivi ushatoa hata 50 yako hapa kwangu?
Kwani ambacho sikutimizii ni nini? Sikupi nini? Yaani nini ambacho sikupatiwe mwanamke?
Kuna vingine vinapelea hunipi.
Vitu gani? Si uviseme sasa. Hebu rudi ndani tukayaongee yaishe.
Siendi.
Sasa hapa tunakuwa kama vile tunatangazia nzengo. sasa.
Yaani bora hata kijiji kijae.
Sio vizuri hivyo haya mambo, yani haya mambo yanazungumzika tu. Mbona ni marahisi tu. Twende bana tukayazungumze ndani yaishe.
Mimi uko siendi.
Ah. Hebu sikiliza.
Ah.
Nakuomba basi jaribu kunielewa na mimi. Mbona hayo mambo yanaisha?
Yanaishaje kwa mfano?
Nakuomba basi jaribu kunielewa.
Hiyo haipo. Sasa yaani nikirudi humu ndani ndio tunaishi kwa mkataba ndugu yangu.
Sawa, sawa.
Unajua ni mkataba gani?
Ah ah. Tutayazungumza ndani.
Sikia sasa nikwambie.
Hata hiyo mikataba tutaiongea humo ndani.
Umeona? Nikiwa humu ndani, jua silali huko.
Haina shida. Unalala wapi?
Nakulala na kujua.
Sawa, twende tukayazungumze yataisha tu haya nayo.
Ah,
Nakuomba, nakuomba.
ah, sina cha
Nakuomba.
Cheka nikakaa kimya, Moyo ulijua.
Sikiliza, ndani nitarudi, lakini kwa sharti moja. Humu ndani kazi zote zinakuwa za kwako.
Mkono baridi.
Mimi kazi yangu ni kula na kulala na kuoga na kwenda huko na kuenda mimi nakukujua.
Basi sawa.
Haina shida, twende, beba begi.
Tangulia sasa.
Nafasi wewe ukabeba ukaenda mbali, sasa nimesimama macho wazi.
Unajua wewe ni mwanamke wa kitofauti sana hapa kijijini. Mimi nimeamua kukupenda, na usije ukafikiri kwamba labda ninakudanganya kwa haya ninayokuambia. Hapana, yaani ninakuambia kitu kinachotoka ndani ya uhuru wa moyo wangu. Tafadhali naomba unisikilize.
Ni sawa, lakini mi nitaaminije kwamba unidanganya?
Eti nipo tayari kufanya chochote kile unachokihitaji wewe, ili mradi tu mimi niwe na wewe. Hata ukiniambia leo hii nije nyumbani, sidhani kama naweza nikasita kwa upendo wangu kwako.
Sawa Juma, mi nimekuelewa. Natamani hayo maneno yako yawe ya kweli, usije ukawa unanidanganya.
Eti ninaapa kwa mbingu na ardhi pamoja na mama yangu mzazi, sitakutesa, sitakuumiza endapo utakaponikabidhi moyo wako.
Basi sawa Juma, mi nimekuelewa, ila nipe muda nifikirie. Alafu pia mi nataka niende nyumbani, nitachelewa.
Labda kwa muda gani huu ambao unauhitaji?
Siku yoyote.
Basi sawa.
Wimbi la usaliti, wimbi la usaliti, sasa najua sitarudi tena.
Naila.
Niache.
Naila, hebu sikiliza kwanza. Ni kweli nilikudanganya, sawa, sikuja kwako. Ila ndo nimeshakuja. Sasa nakuomba tukae tuongee.
Niache.
Hebu sikiliza kwanza. Hata dakika hizi mbili.
Hapana. Siwezi.
Sijafanya kitu kibaya sana cha kuacha kusamehe wala kunisamehe. Mimi si mpenzi wako? Na unanipenda?
Pia najua unanipenda.
Sasa
lakini ulinikosea.
Hebu tukae kwanza kidogo japo dakika hizi. Na imani tutaelewana. Please, nakuomba.
Sawa.
Kwa vipi, umenisamehe lakini?
Sijakusamehe.
Kwa nini sasa?
Maana unajua siku ile
Ni kweli nilikukosea. Maana nishaomba msamaha. Kuna mtu mwingine. Ila na kwa kunisamehe, nina imani tumeanza upya kwa sawa mpaka sasa.
Sawa, na mimi nakubali. Unaweza kanisindikiza na
Kwani unaenda wapi?
Maagizo pale. Twende basi.
Basi kwa vile nakupenda haina namna.
Kelele za jana ulitaka nififie, nifunge ndoto, lakini nimeamka.